Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Marehemu Fatuma Makalanga aliripotiwa kutoweka nyumbani kwao eneo la Kishiri jijini Mwanza Mei 23 mwaka huu baada ya kutokea mtafaruku baina yake na baba yake kabla ya mwili wake kupatikana nyumbani kwao ukiwa ndani ya tenki la kuhifadhia maji.
Walianza kusikia harufu mbaya kutoka kwenye sim tenki la maji lenye uwezo wa kuchukua maji zaidi ya lita 3,500. Kwa hiyo waliamuru lisafishwe. Walipomwaga maji na kuanza kulisafisha, walibaini binti huyu akiwa ameshafariki ndani ya lile tenki la maji.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Mwanza, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Muliro Jumanne amesema uchunguzi wa kina juu ya tukio hilo unafanywa ili kubaini chanzo cha kifo cha mwanafunzi huyo.
Kwa hiyo uchunguzi juu ya kifo cha binti huyu ambaye alifahamika kwa jina la Fatuma Makalanga mwenye umri wa miaka 15, Mjita, ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza sekondari ya Morning Star, unafanyika kwa kina ili tuweze kujua chanzo halisi cha kifo chake ni nini na mazingira ya kifo chake yalikuwaje.
Kamanda Muliro pia amekutana na maofisa wakaguzi na askari polisi mkoani Mwanza na kuwataka kutojihusisha na ushabiki wa kisiasa.
Na watahadharisha maofisa na askari kutojiingiza kwenye ushabiki wa vyama. Ninaagiza askari wote wapate nakala na wazisome, wazielewe sheria zote zenye mahusiano na masuala ya uchaguzi mkuu.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara jijini Mwanza wamelipia jeshi la polisi vifaa mbalimbali ikiwemo kompyuta 14.
Jeshi la polisi limenifurahisha kitu kimoja, linafanya kazi kwa weledi mkubwa, na ndio maana tumejitoa kusaidia na tuko pamoja katika kazi ya kujenga taifa.
Naomba wavitunze sana hivi vifaa, yani visipotee, visije vikapotea tena wakaanza tena kutafuta vingine.
Vifaa vilivyotolewa vitakuwa chachu ya kuboresha mfumo wa kanzidata ya rasilimali watu katika jeshi la polisi mkoani Mwanza.
Vifaa ambavyo tulivyo navyo bado na vingine ambavyo tunaendelea kuvihitaji ili mfumo huu uweze kufanya kazi kwa ufanisi zaidi.
Na niwahakikishie ni chachu muhimu sana katika maboresho ya jeshi la polisi katika kutenda kazi zake kisasa, lakini kiweledi zaidi.
Moses Matthew, TBC.